Wanaharakati TV.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa ufafanuzi juu ya taarifa ya upotoshaji zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii zikielekeza kuwa Joshua Mkandi wa mkoa wa Songwe ametekwa na Jeshi la Polisi na hajulikani alipo. Jeshi la Polisi lingependa kuelekeza kuwa Joshua Mkandi alikamatwa na askari polisi waliojitambulisha kwake wakiwa wamevaa sare za polisi. Hata aliandika taarifa upotoshaji kwa umma anaeleza hivyo. Pia ifahamike Joshua Mkandi alikamatwa pamoja na wenzie 12 wakituhumiwa kwa tuhuma za unyang'anyi wa kutumia silaha na wizi wa pikipiki na kufikishwa kituoni kwa mahojiano. Watafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia Jumatatu leo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022. Jeshi la Polisi halitarudishwa nyuma kwa taarifa zozote zile za upotoshaji ambazo malengo na nia yake haijulikani. Badala yake litaendelea kutekeleza majukumu yake na kulinda maisha ya watu na mali zao kwa misingi ya sheria, haki, kanuni na taratibu zilizopo. Aidha, Jeshi la Polisi lingependa kuwaambia wananchi kuwa waipuuze taarifa hiyo ya upotoshaji ambayo lengo lake halijulikani. Imetolewa na msemaji wa Jeshi la Polisi David A. Misime. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emily Mwaipopo.